Unajua hasira ni hasara.
Nitampatia hata siku moja ama masaa, kitu mbaya itakuwa inamfanyikia.
Nimeamua kenye atafanyiwa afanyiwe, ndio pola nipate mali yangu.
Mimi sahii nakwambia hata anaweza kula usiku wa leo nini nyasi.
Naweza mpigia.
Right, so guys, vile ambavyo tulikuwa tumewajulisha hapo awali kwenye video zingine ni kwamba my very able director Ray People alikuwa ameendea daktari, maana daktari mwenyewe alisema hata kuja mwenyewe hadi hapa sababu ya sababu zake, sababu ya
Sababu zake.
because of his own reasons. Ndio amefika hapa, ako kwenye nyumba, na nashukuru sana Dr. Mukali kwa kukuja. Thank you for always showing up.
Leo ameleta baraka kwako. Kwanza aliniambia hivyo.
Leo umefika kwa PL, hapa ndo kwangu.
Nimeshukuru Brighton, na nimefika kwako.
Leo tutakula nyama choma hapa. Leo uendi kwako daktari. Leo uendi kulala kwa guest room.
Nitakwambia baadaye.
Leo daktari uendi.
Nitakwambia baadaye.
Eh?
Nitakwambia.
Ray.
Najua leo
Daktari leo haendi.
Leo lazima tukule choma pamoja.
Leo lazima tukule choma pamoja jamani, tafadhali.
Na kama niko na siku zangu za kula nyama na hizo vitu zingine.
Tutakula pamoja, tukae tukule. Daktari, wacha kunikataa. Pia mimi nataka kuongea na wewe mambo fulani. Oyasi.
Yes.
Daktari, huyu ndo babake Eve. Yule msichana ambaye umekuwa ukishughulikia.
Oh.
Wamezungumza na kijana wake pale, mtoto wake Mr. Ongiri.
I think sasa kama babaka amekuja, so wameelewana. Kama wameelewana, hiyo ni jambo mzuri. Na mimi kitu naweza waomba, kama wameshaelewana, acha waendelee na maisha.
Wajasikizana. Mambo yamekuwa mbaya zaidi ya mbaya.
Bado. Hey.
Hivyo amerarua pesa ambazo Mr. Ongiri alikuwa anapea babake. Amekataa, anasema ya kwamba pia ako na pesa. So nikaonelea ni vyema mimi, unajua mimi ndo nimekuwa nikitetea Eve kwa muda mrefu sana. Mimi nime give up. Nimejitoa kabisa. Ile kazi yako ambayo unazifanya, nataka hata nitoke hapa kwenye kamera. Nikuachie babake hapa na Mr. Ongiri. Nyenye jadilianeni kama wazazi, kama watu wakubwa. Lile jambo ambalo utataka kulifanya, mimi nitakubali kabisa. Mr.
Unajua, Brighton, Brighton, kaa kwanza.
Ongiri, mimi acha niwape wakati. Acha nikae.
Unajua leo hapa nimekuja kwako. Na ukitoka unataka kuniajua Ongiri na papake. Yesu, nitapaki na juu sio wewe nimekuja kutengeneza ni Ongiri. Yaani wewe unaweza toka.
Director, fanya kazi bro. Kichwa inaniuma because hivyo amenipigia kelele bro. Daktari na tafadhali karibu hapa. Mr. Ongiri, ongea sasa na wazee.
Mm.
Sawa. Jambo ambalo utataka kulifanya ni kwako.
Okay.
Okay, daktari. Bibi yangu Eve nimekuwa na yeye hapa. Huyu ndio babake.
Mbona simuoni?
Amekuwa hapa, ametoka.
Mbona toke?
Ametoka, imekuwa mambo mingi tu. So nimeongea na yeye, hakuna kuelewana na yeye. Niliamua kuita babake, tukae chini tuongee, ndio tuone vile itakuwa. Sasa naona tena ndiyo imekuwa mambo mingi zaidi.
Sasa mimi nimefurahia juu nimepata mzazi hapa.
Sasa mimi unajua, imekuwa wakati
Unajua mzazi akiwa ndio mambo yatakuwa mzuri. Lakini sasa mzazi amekuwa hapa tena mambo yameenda mlama.
hapa imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu.
Unajua mimi hii kitu nilikuambia aje nimalize once for all, lakini nyinyi hamkuwa nataka kunisikia.
Unajua sasa hata sahii mahali nimefika, nimefika mwisho.
Hii mambo yote Mr. Kijanangu, hii mambo yote mimi nilikuwa najua. Ndio maana nilikuwa nataka tuimalizie huko. Lakini nyinyi mkiwa na Brighton mlikataa. Najua nikasema hii sio kazi yangu, mimi nikuambiwa nifanye hivi nifanye. Juu mlikataa nikasema acha ni mimi nitoke.
Sasa daktari, mimi kuamua nimeamua, nataka ufanye vile unataka, na bora mi nipate mali yangu. Uzuri baba yake ako hapa, huyu ndio baba yangu sasa, babangu.
So mimi na mimi sasa hii ukiniambia ni Jeki Mr. Ongiri, hapo najua uchaniambia mzuri.
Hmm?
Nifanye vile nataka, mimi nataka mkozanize. Niwatenganize. Hiyo itakuwa sawa?
Okay, itakuwa sawa sababu mi nataka mali yangu. Haitakuwa vizuri nikaa huko miaka 5 bila kitu. Sahii nimetoka huko nakuja saa hii. Nyumba yenyewe yeye iko kwa majina yake, vitu zote zenye alikuwa ananunua alikuwa ananunua na majina yake.
Mr. Ongiri.
So daktari, mi naomba tu nisaidie.
Wewe ni rafiki yangu sana.
Aje nisikize mzee mwenzangu hapa, nisikie na yeye anasemaje.
Mimi kwa upande wangu sina mengi. Juu nimeongeleza watoto wangu. Wakati walipoongea, wakati walikuwa pamoja, mimi sikuwepo. Mtoto akaruka ng'ambo ile. Wakati aliporuka, akawa anatafuta. Kutafuta kutuma nyumbani, mtoto wangu imesemekana ukweli yako na mali ya huyu kijana wangu.
Na mzee nikukate.
Sasa nimemwambia wakae pamoja,
Mzee nikukate hapa.
nikate.
Najua mimi huwa napenda kuuliza maswali sana.
Uliza.
Mmekuwa na mtoto hapa. Umeuliza mtoto wako kwa hii mali yenye alikuwa anatumiwa ako nayo, ama kuna vile alikula hiyo mali na wanaume wengine, ama kuna venye alikuwa anatumia hizo pesa.
Amekataa, ajui maneno ya huyu. Na mimi kwa ukweli, mtoto ni wangu. Na mali ako naye.
Sasa mzee, mbona mtoto akatae? Mimi ni mzee kama wewe.
Amekataa, amekataa.
Najua mimi si mzuri kudanganya. Huyu akiwa akimtumia pesa.
Yes.
Na mimi nimeona,
Na ukweli alikuwa anatumia yeye pesa.
na mimi mwenyewe nimepeleka huyu kwa mali zake zote, shamba zake zote, manyumba zake, mahali if amejenga. Mpaka kuna nyumba amejenga sijui ni karibu na kwako, hiyo yote nimempeleka. Mashamba yote nimemuonyesha. So mimi sioni kitu hapo ambacho mtoto wako anaweza kataa. Najua wewe ni mzazi.
Mimi kitu ningekuomba, kwa sababu amechanganyikiwa, ningekuomba tutulize, tumwachilie nafasi yake aende afikirie. Ni kwa nini nimesema hivyo?
Najua mzee.
Ni kwa nini nimesema hivyo? Nataka nikwambie ni kwa nini nimesema hivyo. Hasira ni hasara. Unajua ninaweza nikachukua kitu ni kubwa, na uzito wa hiyo kitu kubwa, mimi mwenye ninabeba ndio ninajua ni mzito. Kwa hivyo mimi ningeliomba huyu mtoto wangu aende atulize, tumpe time ili tutafute njia ya kuja kuongea na yeye.
Sasa mzee, sasa baba yangu mzee, nikuulize.
Unajua hata huyu kijana wangu amenipa fare mpaka akampiga hizo pesa zikamwagika chini. Hata nilishindwa ni nini naendelea.
Mbona uonge mbele ya baba yake?
Hata nimeshangaa.
Okay.
Amechanganyikiwa, ndio sababu nimekuambia.
Mimi kitu nataka nikutume na ikishindikana. So mimi nitapa Mr. Ngili, akiniambia jambo lolote mimi nitamfanyia. Msikuje kuna wewe mzee ulikuja
Mimi nimekuomba ya kwamba kabla hayo yote hajafanyika, nimekuomba aende atulize, tutafute kikao kingine, wakati mwingine tukae na yeye wakati ametuliza, ili tupate habari kutoka kwake ya kutosha.
nini ulifanyia mtoto wangu? Mzee, acha nikukate kidogo tu mzee, nikukate. Kitu utafanya, enda ambia msichana wako alete zile makaratasi zote ako nazo za shamba za nini, akabidhi huyu kijana na mpadizie na majina. Kijana endelee na maisha yake. Kama kijana ataamua warudiane na yeye, warudiane na yeye.
Kijana amekubali, mtoto wangu ndiye hajakubali, hajaridhika.
So najua kuna jambo hapo linasumbua mtoto wako, na hilo nataka nilikomeze.
Ndio.
So kukomeza hilo jambo ni sekunde chache tu, sio ile kitu inaweza nichukua mimi muda.
Lakini bora asikufe wala kijana yangu asikufe. Ukomeze hiyo maneno, warudiane, chochote itakayotokea itokee wakiwa pamoja, in one group.
Unajua mimi acha nisikize Mr. Ngili vile anavyoniambia, na hivyo hivyo ndivyo mimi nafanya.
Ngoja nimuulize kama mtoto wangu, nataka nimuulize kama mtoto wangu.
Na mimi najua ningeomba huyu mtoto wako msichana nimuona hapa, nimuulize maswali mbili tatu, lakini akikosa kuja, mimi najua vile jinsi naweza mfanya mpaka afike hapa. Hata wewe utashangaa. Na yeye mwenyewe Nitampatia hata siku moja ama masaa, kitu mbaya itakuwa inamfanyikia.
Lakini nimeomba kabla hiyo kitu haijafanyika, ningeomba niongee na kijana wangu, ndio huyu.
Ndio hiyo, ongea tu na yeye, mtaniambia. Hata mkiamua muongee nini nyinyi mtaniambia.
Wacha nimuulize,
Atanisaidia tu kitu yoyote mimi nitafanyia.
nataka nimuulize Mr. Ongiri, wewe ni kijana wangu, umeoa kwangu na nimekuomba kwa hisani yako, unaweza kumwachilia, tumwache atulie kwanza, ili tupate time, tumpatie time ya kuweza kufikiria jinsi anayeongea na sisi. Juu amekuja akiwa juu, bila alikuja juu hatungeweza kuja juu. Wewe umekubali mrudiane, hata kama hiyo ni mali, hiyo mali ni yenu.
Baba, nataka nikwambie kitu moja. Sawa, sikatai mali ni yetu mimi na yeye na mtoto wetu.
Yes, yes.
Sikatai, lakini baba unaona vile ananipeleka si vizuri.
Unajua hasira ni hasara. Wacha nikwambie kijana wangu, hasira ni hasara.
Ni ukweli kabisa, ndio maana nimerudi chini, sitaki kugombana naye sana. Tangu nikuja hata sijai kula vizuri hivi nikae chini nikule nifurahie chakula.
Saa hizi sasa fanya hivi, mafikira ni ya mtoto wako, mafikira ni ya bibi yako, wewe mwenyewe mafikira ni ya mali yako. Unaona, hatuna njia tunaweza kumfanyia bile amekaa hivi.
Okay, baba nakuuliza hivi. Nataka nikuulize swali ndogo tu hivi ama fupi kabisa.
Niulize, niulize. Uliza tu, uliza tu.
Wewe mwenyewe ulikuwa unataka tufanye aje? Sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeamua kenye atafanyiwa afanyiwe ndio bora nipate mali yangu.
Mimi kenye ninakuomba ni moja, ukubali tumpe time aende atulize akili yake, irudi chini, ifikirie mimi kama mzazi nikiwa nimekaa mbele yake, ni nini atakayenijibu.
Mr. Ongiri, naona nimewapatia muda.
Daktari.
Najua na hii masaa haituruhusu.
Ni ukweli kabisa.
Kuna vitu ambazo mimi nafaa nifanye. So, mimi sijui nyinyi mmeamua aje.
Daktari, baba mwenyewe, baba mzazi asema hivi. Tuache yeye aende amuongeleshe leo, aende akae na yeye, uongee na yeye asikie vile anasema. Unajua mzazi pengine kuna vile atamuongelesha, si yeye ni baba yake. Yeye ndiye
Unajua sasa hapo Ongiri kuna kitu ambacho unaongea mimi cha kuelewa. Unajua hii jambo lilifanya kutoka jana mimi nimekasirika mpaka saa hii.
Nakumbuka
Na sasa hivi unaniambia na mimi
karibu tupigwe pale Bonchari.
niko na mambo zangu zinafaa kufanya. Kuna kazi zingine zinangojea.
Kama mimi hata nimechoka.
Najua kuna kazi zingine zinaniongojea. Mimi nilikuwa nataka nimalize hii mambo kama hata ni leo, mimi nipange virao zangu niende. Sasa hivi najua mimi niko na familia. Niko hata na kama hata watoto wangu wamekuwa wakubwa. Hata wana wewe mzee uko hapa, waangalie kama baba.
Ukweli ukikosa kwa nyumba mpaka uwe umepatikana.
Mimi hata daktari kitu iko ni, wacha niseme, baba,
So hizi mambo
Yes.
mi kusema kweli tangu nikuje nimejaribu kumpembeleza yangu yote, nimetosheka. Nimejaribu kupembeleza, nimerudi chini, ndio maana tumekuita hapa. Sasa baba, kenye iko ni mimi nataka daktari afanye kenye anaweza fanya, bora nipate mali yangu yote. Mi niko tayari. Yeye afanye vile anafanya, bora nipate mali yangu.
Okay. Mimi nimesikia bila umekaa na bila umekata nauli yako ya kupanda ndege kwenda Amerika au ya kwenda Tanzania, lakini nimekuomba kwa hisani yako, msichana wangu atulie, akisatulia mimi ni mpembeleze, nimuongeleze juu saa hizi hasira ni hasara.
Mi nimekaa hapa.
Daktari anaweza fanya chochote, nije kulia baadaye. Mimi nimekuomba kwa hisani yako,
Mzee, mimi nataka nikuulize. Unaona ni mzuri msichana wako anafanyia kijana?
hata wakati hukuwepo, mimi mwenyewe niliuliza, mlikuwa pamoja, anakusanya kutoka pale, Anakutumia. Wewe unafanya mambo yako hapa nyumbani.
Na baba nikuulize, tumekuwa na yeye wakati nilikuwa nafanya Nairobi, nilikuwa nafanya pale boda boda. Kuna watu wengi huwa pengine wanafuatilia hii maneno, wanajua mimi nilikuwa nafanya boda boda. We mwenyewe ulikuwa unajua nilioa msichana wako wakati alikuwa hakukuwa amemaliza shule, si ndio? Alikuwa form 2.
Ni mdogo, alikuwa mdogo.
So mi mwenyewe nikamlea, alikuwa anasoma Kabete High School pale chini. Kuna watu wengine walikuwa wanambeba, bahati mzuri akapita vizuri. Akaingia Kabete, Lower Kabete School of Business. Mi mwenyewe nilikuwa nampeleka asubuhi na pikipiki namrudisha jioni. Kaa niko mbali natuma mtu. Daktari. Daktari huyu mwanamke nimemtoa mbali. Baba mwenyewe ndio huyu hapa, akipata shida kidogo huwa alikuwa ananipigia simu namtumia pesa. Si ati ni kudanganya ama anaongea maneno mingi. Baba ndio huyu hapa, unaweza muuliza. Mi nimewatoa mbali. Tumetoana mbali. Mi nilikuwa nampenda.
Wacha nikwambie jambo moja.
Bibi yangu wakati alikuwa anaenda kupata mtoto, ilikuwa kibahati mbaya tukafika Kenyatta, ikashindikana. Nikaona atakaa ile nyakati ya kukaa kungojea laini nini nini, nikaona ni vibaya. Kampeleka Lang'ata. Mtoto wangu sasa huyu kijana alipatikania huko Lang'ata, St. Mary's. Huyu mwanamke tumepitia maneno mingi na yeye, lakini yeye mwenyewe hataki kunielewa.
Sasa kitu daktari, kuna jambo moja
So,
Mi daktari
mimi nataka nimjibu kijana yangu huyo. Nilimwambia hivi, hawajakosana, hamjakosana na bibi yako, ni matamshi imepitana. Umenisikia? Kufikia wakati huu bila nimekuambia uachane na yule mtoto wangu, akae hivyo, atuliza akili. Akisha tuliza akili, tutaangalia namna ya kumfanya. Si mtoto wangu daktari. Nikisema mfanyie bila mtoto wangu huyo anasema sio, siona kama ni mzuri. Mimi nimemuomba kwa hisani yako, amwache aende atulie kidogo, atulize, arudishe akili nyuma kidogo. In case of anything tutapata ametuliza akili na amerudi normal. Naona ni kwa nini nimesema hivyo. Yeye ukimwona saizi yako juu, ukienda mtoni uchote maji, utachota na uchafu, lakini maji ikirudi chini mpaka maji itachichengua.
Kuja mzee nikukate. Acha nikate mzee.
Yes.
Huyu mtoto wako mimi nimekuwa na yeye pamoja. Yale amenifanyia mimi kama daktari, naona mimi ni mzee.
Wewe ni mzee ndio.
Na yale mtoto wako mimi nilikuwa nataka niende niwasaidie wao wenyewe waambatane pamoja, uendelee na mpango yako. Unajua walikuwa na harusi. So nilikuwa nataka waambatane pamoja, waelewane, wakuwe kitu moja, wafanye kitu ambacho walikuwa wanafaa kufanya. Lakini mtoto wako mwenyewe ananiuliza jini, anakuja kunisukuma. Ajui mimi anaweza.
na baba, jana karibu tuuliwe pale Bonchari.
Kwa sababu ya huyu msichana wangu.
Sasa pale kuna mahali tumenunua plot. Okay, nilikuwa namtumia pesa, akadanganya mamangu, mamangu wakaenda na yeye wakanunua hiyo shamba. Kumbe majina si ya mama, ameweka majina yake kwa hiyo shamba. Unaona? Sasa kuna watu walikuwa wanapiga mawe hapo. Sasa na hiyo mawe, hiyo plot nilinunua wakati nilikuwa nataka itengenezwe hospitali hapo kubwa ya kusaidia watu wa pale. Sasa ile nyakati ya kuuliza hawa ni akina nani wanafanya hapa kazi kupiga mawe, unajua waliniambia nikae chini. Nikaona nikipishana nao nitapigwa.
Sorry. Mimi nilikuwa tu naomba usaidie ndugu yetu.
Tafadhali.
At least tu unajua, okay, mzee pia unajua pia ameacha shughuli zake, ametusikiza, amekuja hapa.
Karibu nipigwe baba.
Amekosana mpaka na mtoto wake, kila kitu kifanyika imekuwa tu akiwa hapa wote.
Mtoto wake unamjua mwenyewe. Atabadilika saa ajifanye mzuri, kesho yake abadilike akuwe mtu mwingine mchafu zaidi.
Ni ukweli.
Saa hii hata babake alikuwa anapewa pesa.
Afadhali mimi nataka daktari, ka uniambie chochote ile yenye unataka kwangu, mi nitakubali, lakini bora mi nipate mali yangu.
Msaidie tu, unajua si. Mgeni ameteseka sana daktari. Mimi nimeona
Tafadhali,
Okay.
Brighton amekuwa akimtetea sana.
Unajua kitu ilikuwa inafanya huyu mtu ama huyu msichana zimfanyie kitu mbaya. Najua wote walikuwa against me. Hata kama Ongiri alikuwa anasema fanya, alikuwa anarudi anasema huyu ni mke wangu. Petro ndio ananiambia daktari, tafadhali usimfanyie kitu yoyote. So mahali imefika juu leo hata mimi nimeona acha tu nimsaidie.
tafadhali naomba tu nisaidie daktari.
Na ifike tu mahali hata sasa huyu msichana akule nyasi.
Hiyo kitu imekuwa insist aje ikula nyasi. Daktari, mimi naomba tu. Kama hata inaweza happen hata saa hii usiku mimi nitarecord aikule nyasi. Mimi tu ndio
Kufika
Lakini mbona nimeuliza atulize kama ni siku mbili
nitaona.
naona acha niwaambie mzee, kufika kesho majaliwa ya saa 4 mchana.
tuone ni namna ya nini.
Najua mimi sio mtu wa kudanganya, umeona mimi ni mzee kama wewe.
Yes.
Kitu iko ije msichana wako akule nyasi apate adabu. Akisha kula nyasi ili kiza ndio afanye nini? Afunguke akili, arudizie bwanake vitu zake. Ndio kutoka akisharudiza mimi nitamtengeneza arudi sawa. Ama hata naweza kosa niende nizime simu yangu nikiendanga.
Lakini mimi ningekuomba kwa hisani yako uache umpe hata siku mbili atulize akili, alafu tujue ni nini inaendelea.
Mzee, mtoto wako asikii. Siku mbili saa hii
Hiyo sasa mzee, mimi
Baba,
imekuwa
nimekukataa.
baba, hii maneno hatujaanza saa hizi.
Eh?
Mr.
Nimejaribu kufuatilia kwa upole, kwa unyenyekevu, yaani nimejaribu tu mpaka nime give up.
Acha nirudi nikae kidogo tu. Kijanangu, fanya hivi. Mimi acha niende. Wewe kesho utasikia matokeo ni yapi yatakayofuata. Najua hii ni kitu sasa inanipatia hata mimi stress. Nimekaa hapa, kuna watu wengine nafaa kuwasaidia.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Na hata hapa niko sio kwetu. Hata angalau hakuna kitu mbaya inaweza nitendekea, basi kuna watu wengine wanaumia. Nafaa niwasaidie. So nakwambia aje huyu msichana akule nyasi na mambo yake ikue hivyo. Sasa hii sitaenda kupembeleza. Juu nilikuwa nampembeleza, wewe unarudi nyuma kidogo unasema ni pipi yako. Brighton ndio na yeye anasema daktari tafadhali asikule nyasi.
Mimi daktari nimekuambia hivi. Saa hii mi nataka ufanye chochote ile mi nipate mali yangu. Wakati imeisha, naenda kurudi.
So mimi nitakuacha.
Tafadhali.
Nitatoka kidogo.
Saa hii niko na around wiki 2 imebaki.
Lakini ilikuwa nafaa huyu msichana nimuona hapa. Nisikia anaongea aje.
Ametoka hapa na kelele sana na ametupanisha pesa nilikuwa napea mzee nikaa aende.
Kama mahali una mali yako, kama uko na namba yake, wewe mpigie tu arudi hapa niongee na yeye.
Yaani yeye hataki kabisa. Mimi hata nikimpigia simu yangu ndio hii hapa hawezi chukua. Ama nimpigie usikie?
Akimtusi sasa tena mimi sasa hii nakwambia hata anaweza kula usiku wa leo nini nyasi.
Naweza mpigia.
Unajua imefika mahali tukipembeleza mtu.
Ni maajabu ya Musa, hata nimeshangaa.
Wacha tu nipige uone.